Karibu sana katika ripoti uweze kufahamu kiundani kabisa kuhusu kinachoendelea katika nchi ya Ukraine. Lakini kabla fahamu ya kuwa hadi sasa mataifa mengi kutoka Ulaya na Magharibi yanapambana kutoa silaha kwa Ukraine ili kupata ushindi katika uwanja wa vita dhidi ya nchi ya Urusi. Na mataifa mengi ikiwemo Magharibi pia yamekuwa yakisisitiza hivyo kuwa Ukraine lazima ipate ushindi mbele ya nchi ya Urusi. Karibu katika ripoti ya leo kuhusu nchi ya Ukraine. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema ya kuwa hadi sasa NATO haijawasilisha kile ilichoahidi na kuchelewa kwa msaada kwa Ukraine imeweka kibonyeo, yani denti, katika imani ya Ukraine ya muungano wa kijeshi. Ukraine imekabiliwa na hali mbaya zaidi katika uwanja wa vita katika wiki za hivi karibuni, pamoja na kuongezeka kwa mashambulio ya angani yaliyofanikiwa ya Urusi, yote hayo yakiongezewa na kuchelewa kwa msaada wa nchi za Magharibi, hasa kusubiri kwa miezi kadhaa kutoka huko nchini Marekani, ambapo kifurushi cha misaada muungano wa Ulaya pia uliambulia ukomo wa lengo lake la kuipatia Ukraine makombora milioni 1 kufikia mwezi Machi. Akizungumza siku ya jana alipokuwa akisafiri nje ya Ukraine baada ya mkutano na Rais Volodymyr Zelensky, mkuu huyo wa NATO amesema kuwa ukarabati wa jinsi msaada wa kijeshi wa kimataifa unavyoratibiwa unahitajika haswa. Tunahitaji mfumo imara zaidi wa kitaasisi wa usaidizi wetu wa kuhakikisha utabiri, kuhakikisha uwajibikaji zaidi na kuhakikisha watu wanapata mzigo, alisema hivyo Jens Stoltenberg. Pia ametembelea katika nchi ya Ukraine huku kukiwa na hali mbaya, hali ya kuzorota katika uwanja wa vita, na Stoltenberg alisema kuwa kutokana na kuchelewa kwa takriban miezi 7 nchini Marekani, msaada kwa Kiev umekuwa na matokeo halisi. Stoltenberg alipendekeza mnamo Aprili 30 ya kwamba suluhisho moja linalowezekana lilikuwa ni kuunda mpango wa miaka mingi ambayo unaweka wazi michango inayotarajiwa kutoka kwa kila mwanachama wa NATO. Hilo litafanya iwe rahisi kupanga, itaweka pia wazi ni nini kila mmoja na kila mshirika wake anatarajiwa kuwasilisha, alisema Stoltenberg. Pia aliongeza kuwa muungano huo unalenga kuisaidia Ukraine kupata karibu iwezekanavyo kwa viwango vya NATO kama sehemu ya mchakato wake wa ushirikiano, akiongeza kuwa kuna kazi nyingi mbele. Rais Volodymyr Zelensky alisema wakati wa kikao cha Q&A katika Chuo Kikuu cha Ulinzi wa Taifa mjini Kiev ya kuwa Ukraine itajiunga na NATO baada tu ya kushinda uvamizi kamili wa Urusi. Swali ni kwamba je, itawezekana? Zelensky na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg walipokutana wanafunzi wanaofanya mafunzo ya kijeshi ya kitaalamu kwa kuzingatia viwango vya NATO na kujibu maswali yao kuhusu ushirikiano wa Ukraine na NATO na kuimarisha ulinzi wa anga ya Ukraine. Tunapoalika nchi kujiunga na muungano huo, hatuhitaji tu wingi, bali makubaliano kamili kati ya wanachama wote 32, Stoltenberg alisema na kuongeza kuwa mwafaka kuhusu njia ya kuelekea wanachama kwa Ukraine bado haujafikiwa, lakini muungano huo kwa sasa unalifanyia kazi. Katibu mkuu huyo amesema kuwa muungano huo pia unalenga kuisaidia Ukraine kukaribia kadri inavyowezekana kwa viwango vya NATO kama sehemu ya mchakato wake wa ushirikiano, akiongeza kuwa kuna kazi nyingi mbele. Namnukuu, wakati huo huo tunahitaji kukufanya uwe na ushirikiano iwezekanavyo na kukujumuisha kadri tuwezavyo. Zelensky baadaye alibaini kuwa Ukraine itajiunga na NATO baada tu ya uvamizi kamili wa Urusi kumalizika. Rais huyo anatumai ya kwamba ushindi wa Ukraine dhidi ya Urusi utasaidia kufikia makubaliano kamili miongoni mwa nchi zote wanachama wa NATO. Wakati vyama hivyo vilikuwa vinajadili upigaji kura wa ulinzi wa angani wa Ukraine, rais huyo amewashukuru washirika wa Magharibi kwa utoaji wa mifumo ya kisasa ya ulinzi wa hewa inavyohitajika sana pamoja na vifaa vingine vya kijeshi. Zelensky ameongeza kuwa vikosi vya Ukraine bado vinakabiliwa na vitisho tofauti kabisa angani na mapambano dhidi ya uhaba wa usambazaji yanaendelea. Pia Ukraine imetenga takriban HR bilioni 15.5 ambazo ni sawa na dola milioni 391 kununua ndege zisizokuwa na rubani kwa ajili ya vikosi vilivyojihami nchini humo, ambapo kiasi cha kutosha kununua ndege 300,000. Waziri Mkuu Denis Shmyhal alisema hivyo kuhusu taarifa ya ununuzi wa ndege hizo. Drones zimekuwa chombo muhimu katika utetezi wa Ukraine dhidi ya vita vya Urusi.
Pia Rais Volodymyr Zelensky amesema ya kuwa kuizidi Urusi katika operesheni za ndege zisizokuwa na rubani ni moja ya vipaumbele vya juu katika mwaka huu 2024. Katika chapisho lake, Shmyhal kwenye jukwaa la kijamii la Telegram alisema fedha mpya zilizotengwa ni pamoja na HR bilioni 43.3 ambazo ni sawa na dola bilioni 1.1 ambazo tayari zimetengwa kwa mwaka huu 2024. Alisema kwa fedha zilizotengwa tayari ndege 300,000 zisizo na rubani zitatolewa kwa jeshi la usalama na jeshi la ulinzi. Zelensky alisaini agizo mnamo Februari 6 na kuunda tawi tofauti la jeshi la Ukraine lililowekwa wakfu kwa ndege zisizo na rubani. Alieleza kuwa itajihusisha na kuunda vitengo maalum visivyo na rubani, kuongeza uzalishaji, kuzidisha mafunzo na kusukuma ubunifu zaidi. Ukraine ina uwezo wa kuzalisha ndege zisizo na rubani takriban 150,000 kila mwezi na huenda ikaweza kuzalisha ndege milioni 2 zisizo na rubani ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Na naibu waziri wa viwanda vya mkakati Hanna hivyo Zidari alinukuliwa hivyo siku ya Machi 5 mwaka huu. Pia nchi ya Latvia imeidhinisha mfuko mpya wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine kuisaidia kuboresha uwezo wa ulinzi wa anga na intelijensia wa Ukraine, ambapo waziri mkuu wa Latvia Evika Silina ametangaza hivyo kuhusu msaada huo kwa nchi ya Ukraine. Kifurushi hicho ni pamoja na bunduki za kupambana ndege, mifumo ya ufuatiliaji isiyoongozwa na mtu na vifaa vingine muhimu na mali ya kiufundi kwa jeshi la Ukraini. Silina alisema hayo kupitia jukwaa la kijamii la X, zamani Twitter. Kila shehena ya misaada inathibitisha uhusiano kati ya Latvia na Ukraine na mapambano yake dhidi ya mchokozi nchi ya Urusi ambayo ni tishio kubwa zaidi kwa amani na usalama duniani, Silina aliongeza hivyo. Latvia imekuwa mmoja wa wafuasi shupavu wa Ukraine tangu kuzuka kwa vita kamili na kila mwaka hutenga takribani asilimia 0.25 ya pato lake la taifa ili kutoa msaada wa kijeshi kwa nchi hiyo ya Ukraine. Silina alisema awali mnamo Aprili ya kwamba msaada wa kijeshi wa Riga kwa Kiev ni jumla ya euro milioni 392 ambazo ni sawa na dola milioni 419. Latvia pia ilianzisha muungano wa kimataifa usio na rubani kwa ajili ya Ukraini pamoja na Uingereza mnamo Januari ili kuimarisha ghala ya vyombo vya anga visivyo na marubani. JMTV haina cha ziada kwa sasa, ila itazidi kukufahamisha kila siku kinachoendelea kutoka katika mataifa mawili, Urusi na Ukraini. Asante sana kwa sasa, asante kwa kunisikiliza na kunifuatilia katika ripoti hizi za kila siku. Pia karibu hapo baadaye kwa ripoti zote kutoka uwanja wa mzozo baina mwa nchi hizo mbili, Urusi na nchi ya Ukraini. Hii ni JMTV.